Nimekutana na Nabii Joshua ambaye ni mwenyekiti wa mitume na manabii hapa nchini Tanzania. Ulipopata hii nafasi ya kuwa mwenyekiti wa mitume na manabii, mipango mikubwa ambayo umekuja nayo baada ya kukaa kwenye kiti hiki ni ipi kama mwenyekiti?
Asante sana. Kwanza nashukuru kwa nafasi ambayo nimeipata na kuongea na chombo chako. Mipango ambayo nimekuja nayo mikubwa sana ni kwanza kuwaunganisha mitume na manabii. Kwa kipindi kirefu tangu uhuru wa nchi yetu, manabii na mitume kwenye nchi yetu hawajawahi kuwa pamoja. Kwa hivyo kazi kubwa ya mwanzo ni kuwaunganisha. La pili ni kuhakikisha kwamba umoja wetu unakuwa na faida kwa taifa. Kwa maana ya kwanza kuombea nchi, viongozi wa nchi yetu, lakini tunatoa mchango gani kwa ajili ya maendeleo ya taifa letu la Tanzania. Kwa hivyo tunafikiri kwamba mitume na manabii kwa umoja wetu tuna uwezo kutoa mchango wetu. Kwa mfano wenzetu wa Roma na madhehebu mengine yaliyotangulia wametoa mchango mkubwa sana kwenye sekta ya elimu, afya na kadhalika. Sisi kama mitume na manabii tunajipanga kuhakikisha kwamba pamoja na kuhamasisha maadili mema kwenye nchi yetu, lakini angalau tuweke msukumo wa kujenga viwanda kwa ajili ya kusaidia kutoa ajira kwa vijana wengi, lakini vile vile kuhamasisha shughuli mbalimbali za maendeleo miongoni mwa waumini wetu wa Kitanzania. Yeah.
Okay. Kumekuwa kuna manabii na mitume wengi ambao wanachipukia sasa hivi, lakini ukisikiliza story mtaani ni kama kuna utapeli kutoka kwa manabii na mitume. Baadhi watu wamekuwa wakizungumza hivyo. Hili unalizungumziaje katika taifa letu la Tanzania? Watu wamekuwa siku zinavyozidi kwenda ni kama wanakosa imani na mitume na manabii kutokana na story ambazo wanakutana au matukio ambayo wanakutana nayo. Kama mwenyekiti unazungumziaje hii?
Asante. Hii ni doa kubwa na ni dosari kubwa sana kwa kanisa letu la Tanzania. Changamoto hizi zipo kila mahali. Zipo kila mahali kwenye dini mbalimbali, kashfa kama hizo kwa baadhi ya watu zinatokea. Lakini sisi kama mitume na manabii, na mimi nikiwa rais wa Umoja wa Mitume na Manabii Tanzania, tumeweka msisitizo sasa kubwa sana wa kudhibiti tabia ovu za baadhi ya watu wachache ambao wanachafua sura ya kanisa la Tanzania. Unafahamu watu wengi wanaposikia mitume na manabii wanachukulia kwamba ni aina fulani ya imani, lakini ukweli sisi ni Wakristo na maadili ya Kikristo yako wazi. Kwa hiyo chombo hiki kitasaidia kufuatilia na kubaini watu ambao wanaumiza kwanza wanaumiza taifa, wanaumiza kanisa. Kumekuwa na kashfa za utapeli, vitendo mbalimbali vya kihalifu. Tutaipa ushirikiano sana serikali kwa sababu sisi tupo karibu na hawa watu na ni rahisi kuwabaini na kusaidia wale wanaoikosea sheria ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Tutasaidia sheria iweze kuwapata kirahisi na iweze kuchukua mkondo wake.
Okay. Ni sawa kwa mtume au nabii kuonwa na muumini, yani akitaka kuonwa lazima apewe pesa ama kuwe na kiingilio cha kumuona nabii ama mtume, ni sawa?
Kwa kawaida, kwanza hiyo ni laana, kwa sababu msingi wa Biblia ni kwamba vipawa hivi tumepewa bure. Kwa sababu msingi wa Biblia ni kwamba hivi vipawa, kwa maana ya mtume, mwalimu, mwinjilisti, nabii, mchungaji, vipawa hivi havina chuo kwamba uliwahi kulipa ada. Ni vipawa Mungu anatoa ili tutoe bure kwa watu. Kwa hivyo ni kosa kubwa mtumishi wa Mungu kuuza kipawa alichopewa bure na Mungu. Tumeamliwa, tumepewa bure, tutoe bure na tuhudumie watu kwa upendo. Msingi wa wokovu wetu ni upendo. Bwana Yesu ulimgharimu uhai wake, lakini hakuwa anataka Chochote kwa watu, ila alionyesha upendo. Kwa tunafikiri kwamba ni vizuri watumishi wa Mungu tuweze kurithi hii tabia ya mwanzilishi wa imani yetu, kujitoa kwa ajili ya watu badala ya kuumiza watu. Kwa mfano, mtu anaweza, nimesikia kwamba mtu anakuja ni mgonjwa, anauza shamba ili amuone nabii, alipie na nabii amtabiria au amwombee. Alafu mtu yule akishaombewa, pengine kwa sababu naamini hawezi kupona, hakuna kipawa cha Mungu, Mungu asupport kipawa kilichouzwa. Kwa hiyo obvious mtu yule hatapona na atakuwa amepata hasara ya kupoteza mali zake. Sisi mitume na manabii tunajipambanua kwamba ni watu wa kutoa faraja na solution ya matatizo ya watu, sio kuongeza shida zao. Yeah.
Okay. Una wito gani kwa serikali ya awamu ya sita chini ya Mheshimiwa Mama Samia Suluhu Hassan?
Wito wangu mkubwa kwanza nimpongeze rais kwa mwaka mmoja, amefanya kazi nzuri sana. Kwanza taifa liliingia hofu baada ya kifo cha hayati Rais Magufuli kwamba inawezekana kweli mama akafanya kazi ile kubwa, kwa sababu awamu ile ya tano rais alianzisha miradi mingi mikubwa sana ambayo kihistoria haijawahi kuwepo. Kwa hofu ilikuwa kwamba anaweza kutekeleza. Rais Samia alisema nitatekeleza, na mpaka sasa kwa mwaka mmoja tu, nazungumzia miezi 12, siku 360 kadhaa, ametekeleza kwa kishindo. Kwa hivyo nampongeza sana, na wito wangu ni kwamba asikate tamaa. Kazi yoyote ile ina changamoto, zaidi sana kazi ya urais, kuwa kiongozi mkuu wa nchi, kuna changamoto nyingi. Aamini kwamba ni Mungu amempa hiyo nafasi, hakuna mtu anayeweza kumuondoa kwenye hiyo nafasi. Kwa hiyo amtumikie Mungu kwenye hiyo nafasi. Na kwa Watanzania kwa ujumla tumuunge mkono, atatufikisha salama, kwa sababu kwa utekelezaji wa hii miradi na mikakati alionayo, na sasa hivi anazindua hii mambo ya utalii, hii filamu ya Royal tu inatuonyesha kwamba Mungu ameiangazia njia yake ya uongozi mwanga mzuri na atatufikisha salama.
Loyo tu. Loyo tu.
Tuondoe hofu.
Asante sana Nabii.
Asante sana.